Iangalieni hii Tanzania. Huwezi kujua thamani ya Tanzania mpaka utembee. Iangalieni Tanzania mpaka sasa na nchi jirani zetu nyingine za Afrika. Tuangalieni sisi wa Tanzania, East Africa, tupo namna gani? Hii ni neema. Mtanzania unauza chipsi mpaka saa 10 alfajiri. Ni neema ya amani. Ni neema ya amani. Huwezi kujua neema hii mpaka uwe na akili timamu. Lakini ukiwa na akili za oya oya, huwezi kulijua hili. Huwezi kujua njaa, jeuri ya njaa mpaka ikupate. Njaa hatari. Kuna viumbe ambao Mungu amewaumba wana ujeuri kwa binadamu yoyote, kuanzia kwa shekhe mpaka viongozi wa dunia. Njaa haina adabu. Usingizi hauna adabu. Na usingizi ukiukazia sana, unaweza kujikuta unapiga penalty za vichwa au unapiga magoli ya kona ya vichwa mpaka makamisa wanaona makosa. Mtume anasema, man, yoyote kati yenu, asbaha aminan, atakapoamka pale alipoamka, mjini kwake, kijijini kwake, nchini kwake, mtaani kwake, aminan, kuna amani, kuna utulivu. Haya maneno yameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakapoyazungumza shekhe, wanaweza wakasema shekhe kapewa mzigo, wewe bakia hivyo hivyo na mawazo yako, lakini ukweli nitasema. Kwa nini mashekhe wanaposema ukweli mnakuwa na roho mbaya nyinyi? Kwa nini mnawatuhumu mashekhe vibaya? Qala Allahu ta'ala, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Wa qala ta'ala, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa qala ta'ala, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahum al-'adhab wa hum zalimun. Akhraja al-Imam al-Bukhari al-Bardizbah al-Ju'fi rahimahullahu ta'ala fi sahihihi hadithan عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري في كتاب الرقاق، باب الرقاق وأن لا عيش إلا عيش الآخرة. وأخرج الإمام الترمذي رحمه الله في سننه حديثا عن عبيد الله ابن محصن الأنصاري الخطمي رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه الترمذي في كتاب الزهد، باب man bata aminan fi sirbihi. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa ibada, ni mwezi wa khairat, mwezi wa sadaqat, ni mwezi wa dua, ni mwezi wa kuleta adhkar, istighfar, katharat salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wa khasatan wa nahnu fi yawm aljumaa. Leo tupo Ijumaa, tumsalie sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niwakumbusheni neema tano ambazo ni zetu, tunatakiwa tuzikumbuke. Neema hizi zinamhusu Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Naomba niwakumbushe. Ukienda katika Sura Ghafir aya ya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Inni lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Katika lugha ya Kiarabu, Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza nadhani au ya pili, nimesoma pale Ghazali kwa Sheikh Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Kabeke, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru rahimahumullah. Wakati tupo wadogo anasema sin wa saufa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala, asin litanfis lilmustaqbali alqarib. Allah akasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, karibu sana ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi majukumu yangu, ujumbe wangu nimeufikisha kwa Allah. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah ndiye anayewajua waja wake. Ukienda katika Sahih Bukhari hadithi ya 196, ukienda katika Riyadhus Salihina ni hadithi ya 196 kwa Imam Bukhari 196. Mtume anasema ni'matan, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, zina thamani sana, lakini watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili, ya kwanza asiha, afya. Afya, huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya pili walfaragh, kupata muda na nafasi kwa utulivu kufanya mambo yako. Pamoja kuwa una ugumu wa maisha, una matatizo ya maisha, kazi zako ni ngumu, lakini una muda ambao huna usumbufu nao, hukimbii popote, kwa sababu Allah amekupa faragh. An-ni'ma, an-ni'ma hiya al-halatu al-hasana allati yakunu alaiha al-insan. Ni'ma ni hali ambayo nzuri anakuwa nayo mtu, afya na kupata muda wa kufanya mambo yako. Kuna methali moja ya Kiarabu alitufundisha mwalimu wetu Jamia Islamia mwaka 93, Dr. Muhammad Idi Juhani hafidhahullah wa atala Allahu umra Madina, akatwambia abnai innakum taishuna fi almadina an-nabawiyya hal ta'rifuna qimata almadina wa tawajudakum fi almadina, nyinyi mnaishi hapa Madina, mnajua thamani yenu nyinyi? Mnajua thamani ya kuwepo hapo? Akatwambia hunaka mathalun arabin yaqul, kuna methali ya Kiarabu inasema kathratul misas yufqidul ihsas, kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mpaka yatoke. Utakapokosa kuwa free kucheka kama wenzako, meno ya mbele. Huwezi kujua thamani ya baba na mama mpaka wakutoke, na huwezi kujua thamani ya afya yako mpaka utakapomuona mwenzako. Nenda Muhimbili, nenda hospitali nyingine, wengine wapo majumbani. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, lakini wewe na mimi tuna afya. Mimi mpaka kusimama hapa na kuyazungumza haya ni sababu ya neema ya afya. Kama si afya siwezi kufanya chochote. Madaktari wakusanyike wote dunia nzima, lazima wafeli division 0. Allah, neema ya afya tuikumbuke hiyo. Ya pili, walfaragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Unapata muda wa kufanya mambo yako. Hayo ni mambo mawili, ni neema mbili hizi nikukumbusheni. Na kwenda katika hadithi nyingine. Hii hadithi katika Bukhari ipo katika kitabu Riqaq, alafu mlango unaitwa babu Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas, mpaka unafika kwa Adnan. Abdullah ibn Abbas amefariki mwaka wa 71 Hijiria radhiyallahu anhu. Amezikwa pale Taif, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi umejengwa msikiti mzuri wa kisasa una jina la Abdullah ibn Abbas.
Na kaburi lake lipo pale pembeni, umejengwa ukuta, lakini unaweza kuchungulia. Msikiti mzuri wa kisasa, ni mkubwa kuliko huu. Kila kitu unachokihitaji mle ndani kipo. Friji za maji, juisi unapata mle ndani. Abdullah ibn Abbas amelala pale. Abdullah ibn Abbas wakati Umar ibn Khattab akiwa kiongozi kama rais wa nchi, kana yudnihi fi majlisihi, alikuwa akimvuta katika baraza lake. Kwa maana ya kwamba unapokuwa kiongozi unatakiwa uwe karibu na wataalamu watakaoweza kukushauri katika mambo ya kitaalamu. Sasa huyu ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib. Hadithi inayofuatia anaisimulia Ubaid. Waswahili tunasema Abedi, lakini ni Ubaid ndiyo jina sahihi na matamshi sahihi. Ubaid ibn Mihsan Al-Ansari, mzaliwa wa Madina, Al-Khatmi, kutoka katika tumbo la Khatmi. Anasema qala sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri sana Waislamu wenzangu na Watanzania kwa jumla. Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yani bijamii ma fiha. Rawahu Tirmidhi fi kitab Az-Zuhd, babu man bata aminan fi sirbihi, hadithi ya 2347. Mtume anasema man, yoyote kati yenu, asbaha aminan, atakapoamka pale alipoamka, mjini kwake, kijijini kwake, nchini kwake, mtaani kwake, aminan, kuna amani, kuna utulivu. Haya maneno yameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakapoyazungumza shekhe, wanaweza wakasema shekhe kapewa mzigo, wewe bakia hivyo hivyo na mawazo yako, lakini ukweli nitasema. Kwa nini mashekhe wanaposema ukweli mnakuwa na roho mbaya nyinyi? Kwa nini mnawatuhumu mashekhe vibaya? Unaambiwa hii ni kofia sio mkate, we unabisha, asema shekhe kabadilisha, huu ni mkate because shekhe ameshapewa kitu. Acheni roho ya nyonyo. Sasa Mtume amesema, wakati huo Umoja wa Mataifa haupo. Man asbaha amina minkum aminan. Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. Sasa Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka pale alipo, minkum, minkum litabi'id, yani baadhi yenu mpo na amani, una utulivu. Neema ya kwanza, umeamka una amani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema muafan fi jasadihi, lakini yupo salama katika mwili wake, hana maradhi. Muafan fi jasadihi, hatuwezi tukaugua wote, lakini kuna ambao wanaumwa, Allah amewapa mtihani, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali na majumbani. Muafan fi jasadihi, yupo salama katika mwili wake. Indahu qutu yaumihi, jambo la tatu, anacho chakula, angalau chakula siku ile, hata hela ya kununua alkasusi anayo. Wakati ndugu zangu nyinyi watu wa Mtoro, kuna watu mnakunywa alkasusi hapa, lakini billahi alaikum khallini aqulu lakum, kuna wenzenu hata hela ya alkasusi hawana. Fi jaibihi ma fi shay, fadhi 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 fadhi, ma indahu shay, ma indahu shay, hana kitu. Lakini kuna mtu anatembea pesa anayo humu ndani. Kuna baadhi yenu humu ndani mnazo mpaka 500,000 mfukoni humu ndani, lakini kuna watu humu ndani hata buku hana humu ndani. Na kuna watu wengine wameswali hapa, lazima amsubiri mtu ampige mzinga amwandikie, hii hana. Ni kwamba hii ni neema. Ndio maana mtu anasema bana, mimi sijala. Sasa kama hujala wewe unangoja nini duniani sasa? Mpaka saizi hujala? Haya ni maneno ya jeuri. Huwezi kujua njaa, jeuri ya njaa mpaka ikupate. Njaa hatari.
Kuna viumbe ambao Mungu amewaumba wana ujeuri kwa binadamu yoyote, kuanzia kwa shekhe mpaka viongozi wa dunia. Njaa haina adabu, usingizi hauna adabu. Na usingizi ukiukazia sana unaweza kujikuta unapiga penalty za vichwa au unapiga magoli ya kona ya vichwa mpaka makamisa wanaona makosa. Lakini katika hawa wote ambaye hana adabu kabisa, hana adabu, yani huyu hana adabu, haja ndogo, huyu hana adabu kabisa. Ukifanya mchezo na kuumbua mbele ya watu, dawa yake akitokea, nenda kamweke pahala pake. Sasa Mtume akasema indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku. Mtume akasema fakaannama, inaonesha huyu mtu aliyopewa neema hizi tatu, ukijumlisha na zile mbili tano, hizat lahu dunia, amepewa dunia bihadhafiriha, na vilivyomo. Yani chukua mfano, wewe mtu mmoja unapewa Tanzania nzima, yote ni yako wewe, hati za ardhi unatoa wewe, migodi ya Tanzania yote ni yako wewe, maziwa ya Tanzania yote ni yako wewe, vitu vyote, mapori yote, wanyama yote ni utajiri wako wewe, unapewa wewe. Hii ni neema. Sasa ndugu zangu katika imani, nikukumbusheni, iangalieni hii Tanzania. Huwezi kujua thamani ya Tanzania mpaka utembee. Iangalieni Tanzania mpaka sasa na nchi jirani zetu nyingine za Afrika. Tuangalieni sisi wa Tanzania, East Africa, tupo namna gani? Hii ni neema. Mtanzania unauza chipsi mpaka saa 10 alfajiri. Ni neema ya amani. Ni neema ya amani. Huwezi kujua neema hii mpaka uwe na akili timamu. Lakini ukiwa na akili za oya oya huwezi kulijua hili. Na ndio maana oya oya wengi wanaingizwa barabarani. Oya oya. Ye kile kitu tu oya oya, huulizi kwanza unakwenda wapi? Oya oya. Acha kuwa na akili ya oya oya Muislamu. Amani. Natembea, tuko kwenye gari, nimetoka salatu tarawih hapa msikiti wa Manyema. Watu wanatembea jangwani, akina mama na wengine wanachati na simu. Ni sababu ya neema ya amani. Haina maana kwamba hakuna matukio yale madogo madogo yapo. Ni neema ya amani. Nenda Johannesburg, wataalamu wa kabali duniani wanachukua division 1.7 Johannesburg, kabali. Ikifika saa 9 mchana Johannesburg, wanaume wote na wanawake wote size wako wanaelekea nyumbani kwa ajili ya kukaa, hapatokeki baada ya hapo. Palipokuwa salama sehemu moja inaitwa Mayfair, ambapo wapo ndugu zetu wa Somali wengi pale. Angalau saa 4 unaweza kukaa pale nje ukawa unachati na simu. Sehemu nyingine ni hatari. Kuna sehemu moja Johannesburg, mnatembea usiku, kuna taa inaandikwa pale, please don't stop, please don't stop, please. Yani ni hatari. Kuna kabali, unapigwa kabali hii hapa, halafu kuna kabali hii hapa, ambayo hii kabali ya hapa inajulikana ni Waafrika kutoka Afrika gani, na hii ya hapa inajulikana. Nenda kawaulize wenyewe watu wa Joburg, watakwambia. Amani. Ndugu zangu, tuna neema ya amani Tanzania. Tuna neema ya amani Tanzania. Iangalie Dar es Salaam mwezi wa Ramadhani hivi sasa. Nadhani baada ya wiki moja maduka yote yatakuwa yako wazi. Mnaifahamu Ramadhani ndugu zangu, inapofika Ramadhani Kariakoo inavyokuwa, wote ni mashahidi. Inakuwa milango iko wazi, shopping ziko wazi bila wasiwasi. Ni sababu ya amani, neema ya amani. Angalia katika baadhi ya nchi nyingine za Kiarabu, chukua mfano Saudia, sehemu za bureau, sehemu za uza dhahabu, hakuna askari, unaingia unatoka, sababu ya amani. Lakini ukijifanya hamnazo, basi unaonyeshwa adabu, lakini ni amani. Una chat na simu. Wiki mbili zilizopita Kuna mtu mmoja amekoswa kisu hapa, taa za hapa City Mall, City Mall, na kama unakwenda CBE na hii unakwenda mjini. Alikuwa amefungua kioo kwenye gari, akakoswa kisu na mwana. Unamjua mwana ni nani? Teja. Mwana tanipa tu mwana. Akakoswa na, yani akakumbuka, akachukua shilingi 400 akampa. Akamwambia, babangu ningekuondoa hii 400. Akamwambia nashukuru sana, kisu. Sasa hii nazungumza kwa ajili ya kutoa tahadhari kwamba hawa watu waanze kuangaliwa vizuri. Amani, neema ya amani, neema ya afya huwezi kuijua mpaka iweze kukosa. Kuna ndugu zetu wanasalia viti, hawajatamani kusalia viti. Kama una uzima wako wa mwili huwezi kusalia kiti, utaona haya, nafsi itakusuta, lazima utasali kama kawaida. Lakini mpaka mtu anasalia kiti, sababu ya nini? Afya. Afya. Ni kwenda siku moja Muhimbili kwenda kumtembelea ndugu yangu, nikawa napita, nimekuta sehemu kuna baadhi ya vijana wamelala kwenye vitanda, kama vijana watatu. Ni wale watu wa gym, maanake humu ndani wamejaza sehemu hizi, wamejaza, maanake ndio fashion ya mjini, kila mtu aonyeshe misuli hapo. Lakini Allah amewalaza kitandani. Nikakumbuka mimi nilivyo, sifanyi mazoezi wala sina gym, lakini Allah amenipa afya. Na ndiyo maana Waislamu tumefundishwa tukiamka asubuhi tusome dua hii, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Namshukuru Mungu ambaye amenipa uhai baada ya kunifisha, na yeye kwake ndio tutafufuliwa. Na dua nyingine unaomba, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Namshukuru Mungu ambaye amenirejeshea roho yangu na akanipa afya katika mwili wangu na amenipa nafasi ya kumtaja tena. Sasa unaamka salama, humtaji Allah, humtaji Allah, huleti istighfar wala humsali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, amani, amani. Watanzania wenzangu, hii ni amani. Ningeomba vijana wa bodaboda, vijana wa bodaboda, baadhi yenu nyinyi wengine ni washikaji wangu, wengine ni chawa wangu. Bodaboda, na kuombeni please, from now you have to change. Bodaboda, kuna madude mmeweka kwenye exhaust, I don't know mnaweka sehemu gani, yanaumiza watu kisaikolojia, yanaripuka kama bunduki. Juzi saa 3 usiku nakatiza pale kwa almarhum Sheikh Yahya rahimahullah, nakatiza kona nirudi niingie kwenye nyumba za National Housing ambazo serikali imejenga kwa ajili ya wananchi. Kuna kijana amepiga 3 times, mara tatu, dude lina kama bastola. Ukweli mimi mwenyewe niliumia nafsi, nikasema hii hapana. Kwa hiyo naomba jamani, ikiwa wewe ni Muislamu, msiweke madude kama haya, mnatoa picha mbaya katika nchi yenye neema kama hii. Atakuja anasema ile nchi wanalipua lipua vitu tu ovyo, wanalipua lipua. Hapana, mnatuchafulia tabia, sivyo ilivyo. Neema ya amani, neema ya afya. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, mpaka sasa sisi ndio ambao bado hatujakimbia nchi yetu hii, bado tupo salama. Pambana na umaskini wako na ugumu wako, lakini unabakia nyumbani. Hata kama huna jero, unabakia nyumbani, unatembea salama, unasubiri gani? Unasubiri kwenda kurudi Kisewe kule, au unakwenda Mbagala, unakwenda wapi? Sawa, lakini ni salama, amani, salama ni sababu ya amani. Na ndio maana unaona watu wanatembea na biashara zao, akina mama wanatembea kutwa nzima, wako salama na amani. Amani Watanzania wenzangu, lindeni amani. Watanzania wenzangu, lindeni amani. Watanzania wenzangu, lindeni afya, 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 afya. Acheni pombe, afya, acheni tishu. Watanzania mnakula tishu aka mirungi. Afya, afya, acheni oxygen aka bangi. Acheni Acheni viber. Watoto wa Kitanzania mnapiga ugoro, shavu linakuwa namna hii kama kapigwa ndumu. Acheni upuuzi huo, mnaharibu maisha yenu. You are killing your life, you are killing your future. Then unailaumu serikali haina ajira. Anapewaje ajira mwana? Unampaje ajira teja? Acheni ulevi, acheni ulevi. Kuna wale mnaovuta sigara, wavuta sigara, sikilizeni. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Warning, acheni fegi. Fegi inaua mapafu, fegi inaua maini. Jumlisha na mirungi, jumlisha na mirungi. Kuna shisha, wama adraka ma shisha. Ulevi umeingia Tanzania huko, Dar es Salaam. Vijana wa Kitanzania mnakesha, acheni ulevi, acheni ulevi, acheni uhalifu, mnakaba. Vijana wengine mnakaba, mnanyang'anya kupitia bodaboda. Nilikuwa nakwenda Mombasa siku moja hapa Tahmid, nimesali salatu alfajiri Manyema, nikaja haraka, nasubiri niingie kwenye gari ya Tahmid. Mwaka juzi namsikia mama mmoja anapiga kelele, simu yangu, wamechukua simu na pochi yake mfuko, anaondoka na nini? Kijana mmoja amejitahidi kuwakimbiza. Ukweli nilimuombea dua mbaya yule mwizi, nilimuombea dua mbaya, kwa sababu mtu anayekudhulumu usimwache, mpige vitu, muondolee mbali. Afya, amani, amani. Hii aliizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla sisi haijaitwa Tanzania. Leo tayari ipo hivi. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.